Abubakar ni Siddiq imefikia na yeye anaumwa, anaenda mwishoni wa uhai wake, anawaita maswahaba, anawahusia, jamani, mimi nikifa chimbeni kaburi pamoja na Nabii Muhammad kipenzi changu. Mkisha chimba kaburi, jeneza langu msiliingize kwanza kunizika kwenye chumba hicho alichozikwa Nabii Muhammad, mpaka mfunge mlango. Mkishafunga mlango, alafu mseme hivi, kipenzi anataka kuja kuzikwa na kipenzi chake. Mlango ukifunguka niingizeni nikazikwe, lakini kama mlango haukufunguka nipelekeni Al-Baqi nikazikwe huko. Kweli na Abubakar alipokufa wakafanya hivyo, walifunga mlango baada ya kuchimba kaburi mle ndani karibu na Mtume Muhammad, wakasema kipenzi wa Mtume amefariki, anataka kuja kuzikwa na kipenzi chake. Wakasikia sauti, wameshafunga mlango, dhammu alhabiba ila alhabibi, mwekeni pamoja mpenzi na mpenzi wake. Wakaona mlango unafunguka, wakamuingiza Abubakar Siddiq wakamlaza pale. Alafu leo anatokea mtu anamlani Abubakar Siddiq. Kwa hiyo illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar wa idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama nyinyi mtashindwa kumnusuru Nabii Muhammad, nyinyi kama mtashindwa kuunusuru Uislamu, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu kaisha tayari kaisha unusuru Uislamu wake siku nyingi. Kwa sababu ingekuwa Waislamu wenyewe ndio sisi wa kutegemea tunusuru Uislamu, tumekuwa wanafiki kuliko uimani, ni matatizo, Uislamu ingekuwa shakufa. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika historia fupi ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad, tuwaheshimu sana mashehe zetu na tufanye kazi ya dini, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.